Bana, leo ni Machi 6 mwaka 2025, msimu wa 24-25 Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Mchezo unaosubiriwa kwa hivi sasa ni Young Africans kwa Simba Sports. Tarehe 8, siku ya wanawake duniani, ndo siku ambayo imeubeba mchezo wa wenyeji Young Africans kwa wageni wao ambao ni Simba Sports. Lakini yapo ambayo yanaendelea hivi sasa huko kwenye vijiwe vya kimitandao ya kijamii. Tulisikia jana mara baada ya bodi ya ligi kutoa orodha ya wale watakaokuwa ndio wasimamizi wa mechi ya dabi ya Kariakoo, huku stori kubwa ikiwa ni Arajiga ambaye atakuwa ni Pilato wa mechi hiyo ya tarehe 8. Lakini usiku tukaziona taarifa zikienea enea katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii vikihusiana na afisa habari wa Young Africans anaitwa Ally Kamwe, kamati ya maadili miaka 2, subiri benchi. Hali yako iko vipi kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kwenye kuelemesha kutujalia kufika siku ya leo. Kufungiwa kwa Ally Kamwe sasa tushangai Yanga Afrika kipindi kama hichi tunakaribia mechi na Simba alifungiwa Haji Manara.
Kwa matukio yanajirudia kaka.
Sisi haya tushangai. Kanuni ya Yanga sio mageni kwa Yanga Afrika na wala sio mapya mjini na wala sisi hayatusumbui chochote kile.
Sio mageni. Maneno haya sio mapya mjini. Wenyeji wanayajua.
Sisi wenyewe tunajua na wala kitusumbui chochote na wala hatujastuka.
Kwa nini kaka? Kwa nini?
Hii Yanga kufungiwa wasemaji wao swala la kawaida. Ila wasemaji wengine hata wakikosea hawafungiwi, na ndio maana nakwambiaje hili swala la Yanga kufungiwa wasemaji ni swala la kawaida kabisa.
Aliathiri chochote kaka?
Alituasili sisi, alikuwepo Haji Manara, alivyofungiwa watu walijua Yanga itaathirika. Yanga ikaendelea. Si ushaelewa? Yanga ni taasisi. Kama kafungiwa Ally Kamwe kuna mtu mwingine atakuja atamsaidia.
Kwenye kutafakari nyie, mnajiuliza lipi hasa ambalo litakuwa limemkaanga kwenye kamati ya maadili mpaka kufikia hatua hii ya miaka 2 kuwa pembeni ya mpira?
Hilo wanajua wao shirikisho. Si ushaelewa? Kama kuna kosa leo likosea la kupigwa miaka miwili wanalijua wao shirikisho. Si ushaelewa? Mimi hapo siwezi kuingilia hapo hapo panga wao.
Au linatokana na kile ambacho walikieleza, ni kama hali ya uchochezi kuzungumzia kuhusu uamuzi kwa upande wa Simba Sports.
Ukizungumza waamuzi sio uchochezi. Waamuzi kila mtu anaona wana shida.
Changamoto iliyopo.
Sawa? Kwa waamuzi kama wamemfungia kuhusu waamuzi, wamemuonea. Swala la waamuzi ni donda ndugu lisiyotibika ndani ya nchi hii. Na ndio maana mimi kwa waamuzi wanavyochezesha, mimi ukiniambia ligi yetu hata namba 6 mimi sikubali.
Sasa utaiweka namba ngapi kama namba 6 unaiweka?
15, 16.
Kwa sababu ya waamuzi.
Kwa waamuzi wanavyochezesha mtu yeyote Jafeti, ligi yetu akija kuangalia waamuzi wanavyochezesha, ukimwambia namba 6 mtu hawezi kukubali. Waamuzi wanaboronga mno. Ila shirikisho la nchi hii ukiongea ukweli unafungiwa.
Lakini kwenye swala la waamuzi, Nasoro hawalalamiki hapa, hata wale ambao wameendelea wana VAR huwa yanaonekana makosa ya kiuamuzi. Sasa vipi kwa Tanzania uishushe mpaka namba 15 na si namba 6? Na kama unaona inafaa kukaa huko, ni nchi ipi ambayo unaona ina waamuzi ambao wapo sahihi waletwe kuchezesha hapa?
Labda nikuambie kitu kimoja Jafeti, ukisema Ulaya kuna maamuzi unajua kabisa huyu maamuzi kakosea.
Kakosea.
Kwa Tanzania waamuzi wanafanya makusudi.
Kuna kuteleza na kusudi.
Kuna kuteleza na kufanya makusudi. Tanzania mwamuzi anafanya makusudi. Haiwezekani mechi 3 hadi 4 anarudia kosa hilo hilo. Ulaya huwezi ukaona mambo hayo.
Kwa kumbe
Hapa sio hapa tu, hata hapo South Africa huwezi kusikia mambo kama haya. Wewe umewahi kusikia siku moja South Africa watu wanalalamika waamuzi?
lakini hapa tu Arajiga mwenyewe amezungumziwa kaka. Nimemwona mzee Azim Dewji pia kamzungumzia.
Kwa Arajiga, kwa mimi ndo mwamuzi ndo mkubali peke yake ndani ya nchi.
Arajiga kama Arajiga.
Na mkubali peke yake ndani ya nchi hii. Kama kuna mtu anamlaumu labda yeye kaona makosa yake. Ila Arajiga mimi namkubali ndani ya nchi hii, ndo mwamuzi namba 1 kwa sasa.
Arajiga wewe unamkubali.
Sana kabisa.
Na kwa nini wanayanga mmekubali zaidi Arajiga kupewa mechi ya dabi? Wapo ambao wanazungumza kwamba wamefurahi kumuona Arajiga ndiye anayekwenda kuzitafsiri sheria 17 za mpira.
Mimi nimekuambia Arajiga mwamuzi bora, sijakwambia mimi nampenda achezeshe dabi. Mimi dabi nilikuwa naomba shirikisho kati akae Mohamed Dewji, huku akae Azim Dewji, huku akae Ahmed Ally. Sisi tutacheza mechi.
Sasa wao hawapo kwenye nafasi
Si ushaelewa? Sisi tutacheza mechi. Sisi mechi yetu na Simba, si hatujali mwamuzi yoyote yule.
Sio leo mwamuzi yoyote yule, sisi tunataka achezeshe mechi. Ila akienda ndani ya uwanja, ndani ya pitch, afuate sheria, tuna kanuni.
17 za mpira simamiwe vizuri.
Na kanuni basi zisimamiwe vizuri, mpira uongee. Huyo ndiye Ndayiragije mnomsifia mimi. Mechi ya Yanga na Azam katoa penalti iliyokuwa sahihi. Sio leo sisi tumeenda kufungwa, kwa nini tusimlaumu? Tumesema kachezesha mpira sahihi.
Safi. Sheria 17 kusimamia.
Huyo alichezesha mechi ya JKT Tanzania na Yanga Afrika. Sisi tukatoa sare ya bila kufungana. Kuna mtu anatoka kumlaumu
Hivi na Tabora pia si alikuwa ni yeye?
yeye?
Ni yeye?
Sisi tumetoka kumlaumu.
Hapana.
Kama kocha kama refa kachezesha vizuri, tumkubali.
Huwezi ukamwekea shaka.
Huwezi ukamwekea shaka yoyote ile. Si ushaelewa? Hawa wana mashaka wanajulikana, na kama wao watu wa Simba wanamlalamikia huyu, sawa muhitaji, mimi naomba bodi ya ligi watugee refa waliochezesha Simba na Namungo.
Yule ndo achezeshe dabi.
Labda wao watataka. Sisi tutakubaliana naye hata huyu akichezesha na Namungo, ambaye refa akampa mtu kadi nyekundu masaa 72 wamekaa wameona kadi nyekundu sio sahihi, imefutwa kadi nyekundu na refa hajapewa adhabu yoyote mpaka leo, na anaendelea kuchezesha ndani hii. Ukitaka kujua hii nchi ya ajabu.
Lakini dabi iliyoisha NASSORO yalikuwepo malalamiko mengi sana ya mwamuzi kumeza filimbi, hususan kwa makosa ambayo yalifanywa na safu ya ulinzi ya Young Africans kwa Simba Sports. Zipo penalty ambazo zilihesabika kabisa kuwa ni penalty, lakini Kayoko akazimezia filimbi, na mpaka sasa Kayoko sijamuona kwenye mechi yoyote kwenye uwanja akizitafsiri sheria 17. Tukikuuliza dabi, akilini mwako ni nini kinakujia neno dabi
Kwanza ukimzungumzia Kayoko, mimi sijaona kosa katika mechi iliyopita. Si ushaelewa?
kwa Ramadhani Kayoko?
Kwa Ramadhani Kayoko, kwa sababu Simba wamejifunga wenyewe. Kayoko ana tabu gani? Alafu Simba ina shida. Simba ikishafikia mechi imefungwa au umetoa suluhu inalalamika. Ila wanapobebwa hawaongei. Hata mechi na Azam imepita sio wanalalamika.
Vile hivi vile hivi.
Sio elewa. Kwa hiyo Simba wana shida. Na shangaa mtu umri umepita anakuja kuongelea maarifa, atakuja kuanguka ndani ya majukwaa. Atulie, umri ushampita, mpira zao mbaki wa vijana, atakuja kuanguka kwenye majukwaa pasikuwa na sababu yoyote. Tu sisi tunamwambia tu kama sindano inauma badilisha kalio.
Mnaingiaje? Nyie ndo wenyeji wa mchezo, lakini haya mambo yanayosikika sikika kwenu ninyi mashabiki ambao ndo mnatakiwa kwenda kwa idadi kubwa zaidi uwanjani, mnaingia mkiwa katika hali gani? Unasikia msemaji mara kafungiwa miaka 2, minong'ono kama hivi, waamuzi na nini. Mmejiandaaje na
Sisi Yanga Afrika, labda nikwambie Jafet, sisi hakuna mechi yetu nyepesi kama mechi na Simba.
yaani hii mechi nyepesi
Hakuna, utakuja kunitafuta Jumatatu. Sisi Yanga Afrika hakuna mechi nyepesi kama mechi ya Simba. Labda nikusimulie. Sisi hatuna wasiwasi yoyote kufungiwa sijui msemaji, sijui sherehe, msemaji hachezi. Msemaji ikifika dakika 90 anakaa juu ya jukwaa. Pichi ndio inaenda kuongea.
amua
Sio sherehe, pichi ndio inaenda kuamua. Sisi tunawataka mashabiki wa Yanga Afrika waende uwanjani. Si ushaelewa? Waende uwanjani.
uwanjani.
Wakakate tiketi waende uwanjani. Ujue kuna kitu kimoja. Wewe mwanaume ukioa mwanamke, wewe mwanaume ukioa mwanamke, akiumwa atalala na wewe, akiwa mzima atalala na wewe. Ndo kama sisi na Simba, akiumwa atalala na sisi, akiwa mzima atalala na sisi.
Nje ya kamera ukikaa na wanayanga wanakuambia hii Simba kwa jinsi tunavyoitazama haijengi tena timu. Kwa jinsi tunavyoiona hii Simba ipo kikamilifu kwa ajili ya ushindani wa kulitaka ligi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Na wanaenda mbali, wanasema mabadiliko yao katika kikosi hayatoi taswira ya kwamba wanajenga kikosi. Nasreddine Nabi aliwahi kuwa na mabadiliko ya wachezaji kwenye mechi tofauti tofauti, lakini bado alikuwa katika ushindani. Aliwapi wasiwasi na pressure yote kama mnazungumza hivyo?
Nakwambia tena, si alitupi wasiwasi. Alafu pili, unajenga timu na wachezaji gani?
Si hawa kina Jean Charles, Mpanzu.
Una Shabalala, una Shabalala, una Fabrice Ngoma, una Kapombe, una Kamara, una Shamalo, unajenga timu.
Kumbe mnajiona umadhubuti wa Simba.
Unajenga timu, unajenga kombaini.
Yaani kumbe kuna muda mpaka
Sio madhubuti. Hii tunaongea kwa sababu unaenda una wachezaji umri umeenda afu unajenga timu, unajenga timu nini?
kumbe wao pia wana wachezaji umri umeenda.
Sasa nimekutajia vijana. Kuna mtu mpaka nywele zinanyonyoka kichwani.
Kaka.
Mutale.
Joshua Mutale.
Mpaka nywele zinanyonyoka kichwani. Mtoto mdogo.
Lakini Mpanzu mechi alizocheza wapi hofu ya aina yoyote, wasiwasi?
Mpanzu sawa sawa na Mwenda.
Yaani Israeli Mwenda na Mpanzu
Sawa hii wote sio goli mbili mbili. Sasa anatugia pressure nini sisi?
unyumbulifu wake uwanjani namna
Nimekwambia sawa sawa na Mwenda. Yaani Mpanzu ukitaja ndani ya Yanga sawa sawa na Mwenda. Yeye ana goli mbili, Mwenda ana goli mbili. Sasa sisi tunamuogopa kitu gani rafiki yangu? Sisi tunaenda kucheza na timu ambayo dhaifu kwetu.
hakuna tahadhari yoyote mnaoondoka nayo huo.
Sisi hatuendi kwa tahadhari. Hivyo kukwambie, sisi tunaenda kucheza na timu kwetu ndio underdog. Simba kwenye ligi kuu na Yanga underdog.
Du.
Sisi Azamu wanatusumbua, sio Simba. Sawa, Azamu sisi hatumfungi mara 4 mfululizo ndugu yangu. Si ushaelewa?
Kwa Simba
Kwa hiyo sisi tunajua mechi tunaenda kucheza na underdog yetu. Kwa hiyo sisi hatugoe pressure. Na wala hatuna wasiwasi sijui Ally Kamwe kafungiwa, sijui Ally Kamwe anacheza.
Achezi kaka.
Sasa tulia.
Lakini ana mchango wake katika klabu.
Mchango Ally Kamwe atafanya kwenye hamasa, ikishaisha hamasa, ikifika filimbi inapulizwa, Ally Kamwe anakaa juu ya jukwaa.
Hamasa.
Huko kina Pacome Zouzoua ndo anafanya shughuli yao.
Haijakuuma hata kidogo kaka.
Sawa. Mimi subiri kwanza.
Ally Kamwe kaka hajakuuma hata kidogo.
Nakwambia tena, Yanga kufungiwa wasemaji, hilo swala la kawaida. Kwa hiyo huwezi kumuona mtu anaumia, sijui mtu anasikitika, kafungiwa Haji Manara katoka, kaja Ally Kamwe, Ally Kamwe anafungiwa, kama kafungiwa Ally Kamwe miaka miwili atakuja mtu mwingine, Yanga inaondoka. Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Haina rafiki wa kudumu kaka.
Sijakwambia haina rafiki wa kudumu.
Ando kauli zako unatoa.
Nimekwambia kama daladala. Kama daladala akishuka mtu
Ally Kamwe akikaa pembeni tayari mmemsahau
akikaa miaka miwili, sawa. Timu haiwezi kukaa miaka miwili bila msemaji.
Atatafuta mwingine.
Atatafuta mwingine atakaa. Sawa. Akishamaliza adhabu, uongozi ndio unakaa chini, anaweza kurudi au hawezi kurudi.
Lakini ulikuwa unazungumza huyu amefiti sana kuliko yule aliyekuwepo kabla ya kufungiwa.
Ukizungumza kwa wasemaji kwa ndani ya ardhi ya Tanzania, Ally Kamwe ndio namba 1.
Na ndio huyo kachezea miaka miwili.
Sio shida hiyo, lakini ukizungumza kwa wasemaji, Ally Kamwe ndio namba 1.
Au ndio ukubwa? Tunatafsiri ndio ukubwa, lazima uwe na.
Na swala la kufungiwa Jafet ni swala la kawaida mno. Wanafungiwa wachezaji, wanafungiwa viongozi, wanafungiwa wasemaji, hilo swala la kawaida mno.
Umezungumza vizuri kwamba Young Africans na kufungiwa fungiwa huko so swala geni. Sasa ni Yanga ndo sababu ya wasemaji kufungiwa au
Nimekuambia sio swala geni kwa sababu sisi tunaangalia mechi. Sawa, hii imekuja Ally Kamwe kufungiwa hapa mapema, sio tutolewe kwenye njia. Na ndio maana nikakwambia sisi mashabiki wa Yanga hatulizungumzii swala la Ally Kamwe sasa hivi. Sisi mashabiki wa Yanga Afrika kufungiwa Ally Kamwe ni swala la kawaida. Sisi tunaangalia mechi yetu inayofuata ya tarehe 9. Mimi nasema tarehe 9 kwa sababu si Waislamu, siku inabadilika saa 12. Kwa hiyo mechi tunaenda kucheza siku inayofuata.
Mambo ya kinajimu umeanza kaka.
Sio kinajimu.
Sio?
Sio kinajimu. Mimi Muislamu, siku inabadilika.
Kwa nini uikwepe tarehe 8?
Sijakwambia kwa tarehe 8. Mechi inachezwa saa ngapi?
Saa 1
Saa 1:15. Siku ya Kiislamu inabadilika siku gani?
Sasa siku ya Kiislamu mimi sijaijua bado.
Inabadilika saa 12.
Inakuwa siku nyingine.
Siku nyingine. Kwa hiyo mechi mimi hapa tunaenda kucheza siku nyingine. Mimi nasema mechi tunaenda kucheza siku ya Jumapili, sio Jumamosi.
Hem, zungumza na wananchi ambao sasa hivi hali zao zipo, yani si unaelewa?
Hakuna mwananchi yoyote mwenye pressure na mechi.
Hamna.
Hakuna. Tunaenda kucheza mechi nyepesi.
Hamna wasiwasi.
Wasiwasi wa nini? Unaenda kucheza na underdog wako unakuwa na wasiwasi?
Hauna wasiwasi.
Mtu ushampiga sisi tunaenda kuweka historia.
Mi acha nizungumze na Lawrence, ataniambia kwamba Simba ni underdog kwa Yanga.
Nakwambia tena, sisi kwanza niache. Sisi tunaenda kuweka historia. Akitaka ndio hivyo, ataki ndio hivyo. Ushapigwa mara 4 unaenda underdog. Ukishapigwa mara 4 unaenda kwenye ule mchezo wa underdog. Na pili, mimi nakwambia tunaenda kuweka historia.
Atatusaidia.
Tunaenda kumpiga Simba mara ya 5 mfululizo. Sawa? Ndani ya Mohamed Mo ambaye wao ndio wanamsifia tajiri namba 1 Tanzania, ndio tajiri namba 1 kijana Afrika, ana timu. Sisi tunampiga tunavyotaka. Tunaangalia muda gani wa kumpiga. Kwa hiyo hii ndio historia tunaenda kuiweka chini ya Mangungu. Hii itakuwa ni ngumu mno kwenda kuifuta ndani ya miaka sisi mpaka tukifa.
Anaitwa NASSORO.
Wacha tuwape nafasi wengine ili tujue wanalipi la kuzungumza.